Mahalia ni daraja la kwanza kabisa, ni ngazi ya kwanza kabisa katika mpangilio wa utawala na utendaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa mahalia huundwa na ushirika wa mtu mmoja mmoja. Unapoita kanisa mahalia, linaundwa na ushirika wa mtu mmoja mmoja. Na kwenye kanisa mahalia ndipo mahali ambapo pana maamuzi yote ya ushirika wa mtu. Maamuzi yote ya ushirika wa mtu. Na hivyo majukumu ya kanisa mahalia ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kuingiza au kuingilia au kuingiza ushirika wa mtu mmoja mmoja. Hilo ni jukumu la kanisa. Ni katika kanisa mahalia ndipo mtu hupewa hadhi ya kuwa mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Kwenye kanisa mahalia atauingia ushirika ama kwa njia ya ubatizo ama kwa njia ya barua, kwa kukiri imani, aidha hata na kuondolewa ushirika. Ataondolewa na kanisa mahalia aidha kwa kifo, aidha kwa kuhama, aidha kwa uasi. Kanisa mahalia, field au union haiwezi kaingilia, isipokuwa labda itoe mapendekezo ya kushauri, lakini aliye na maamuzi ni kanisa. Kanisa ndio linaloonyesha mikono kwamba huyu awe mshiriki wetu kwa utaratibu wake. Kanisa ndio linalosema huyu aondoke kwenye ushirika wetu. Lakini yule aliyelala mauti, yeye hakuna kikao chochote kinachokaa kumuondoa, isipokuwa karani ataandika tu tarehe ya kifo chake. Hilo ni jukumu la kwanza la kanisa, kuingiza ushirika na kutoa. Conference haihusiki, field haihusiki. Na ndio maana hata viongozi hawa wote, awe mwenyekiti wa field au mwenyekiti wa union, lazima awe na ushirika mahala fulani kwenye kanisa mahalia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuchagua watendakazi. Kanisa mahalia limepewa mamlaka ya kuchagua viongozi wake kufuata utaratibu uliowekwa katika mwongozo wa kanisa. Ni mamlaka ya kanisa mahalia huchagua maafisa wakuu wa idara kanisani kwa muhula walioupendekeza kulingana na kanuni ya kanisa, aidha mwaka mmoja au miaka miwili. Zinachagua watendakazi wake kwa kutumia vikao mbalimbali. Mnajua process zote zinazotumika kupata watendakazi. Kanisa linakaa pale, linachagua kibaraza, kibaraza kinaenda kuchagua baraza la uchaguzi, lile baraza la uchaguzi linaenda kutuletea watendakazi. Hilo ni jukumu la kanisa. Lakini jukumu la kanisa pia ni kusimamia fedha zote za kanisa. Kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni limekabidhi kanisa mahalia kusimamia fedha zote zinazotolewa kanisani. Kwa hiyo bajeti ya kanisa, michango yote ya uwezeshaji wa injili, majengo na kadhalika ambazo zinatolewa pale zinasimamiwa na kanisa mahalia, na linazitumia kulingana na maelekezo ya kanuni au mwongozo wa kanisa. Na ndio maana huwa zinakuja kukaguliwa. Kwa hiyo sadaka zote, bajeti ya kanisa, michango yote ya ujenzi na maendeleo yoyote yale, ila zaka na sadaka, zaka zingine basi zaka zinatumwa ngazi ya field au conference kwenda union mpaka general conference. Kwa hiyo machangizo mbalimbali yanapoitwa na kutoa pesa kwa ajili ya miradi mbalimbali, basi inasimamiwa na kanisa. Na hata hivyo matumizi ya fedha lazima yapatane na sera za uendeshaji wa kanisa la Waadventista Sabato. Ukisoma kanuni ya kanisa kurasa ule wa 164. Lakini pia kusimamia taasisi za kanisa, hilo ni jukumu la kanisa mahalia.
Kanisa mahalia limepewa wajibu wa kuendesha, kusimamia taasisi za kanisa kama vile shule. Kanisa linaweza likaanzisha shule kwa level yoyote ile, chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo na kadhalika. Lakini pia vituo vya kutolea huduma za afya, vituo vya kulelea watoto, aidha wazee na kadhalika. Lakini pia linaweza likaendesha vyombo vya habari, likawa na magazeti, likawa na TV, likawa na redio, likaendesha. Lakini waajiriwa wale wanaotumika pale, kuna bodi maalum ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuajiri, ambazo sasa hizi zimeundwa na field au conference. Lakini kuna wengine ambao tunaweza tukawaajiri hapa hapa kama vile walinzi wa makanisa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo litasimamia taasisi hizi kulingana na mwongozo na sera za kanisa la Waadventista wa Sabato. Ukurasa wa kanuni ya kanisa 157 ukisoma utakutana na vitu hivi. Lakini pia wajibu wa kanisa mahalia ni uwakilishi katika mikutano mikuu ya conference au field. Kwa vile kanisa la Waadventista wa Sabato hufuata mfumo wa kiuwakilishi kama tulivyosoma pale awali, utawala wa kanisa, basi kanisa mahalia hutuma wajumbe kwenye mkutano mkuu wa field au wa conference kwenda kupanga kazi, kwenda kuchagua viongozi, kwenda kuchagua maafisa wa field au conference, kwenda kuchagua wakurugenzi. Wanaenda kupanga kazi. Kwa hiyo hiyo ni kazi pia ya kanisa mahalia. Linatuma wajumbe, wanaenda kutengeneza kazi, wanaenda kupanga kazi. Na baada ya kupanga kazi, basi majukumu yote ya uendeshaji wa kazi yanakabidhiwa kwenye bodi maalum. Kwa hiyo kuna kamati, majukumu haya huwa yanawekwa kwenye kamati kuu ya utendaji kuendesha shughuli zote za jimbo. Ukisoma kanuni ya kanisa ukurasa wa 133 hadi 134, hayo maelezo yamechambuliwa hapo. Kwa hiyo baraza la kanisa linakaa au kanisa lote linakaa, linapendekeza nani aende. Mnaangalia mtu, wakati mwingine mmepangiwa labda mtoe wa kike au wa kiume kulingana na namba inayohitajika, basi kanisa mahalia linatoa mjumbe anaenda kuwakilisha kanisa. Lakini pia wajibu wa kanisa mahalia ni kusimamia uinjilisti na maendeleo yote ya kanisa. Uinjilisti lina wajibu mkubwa katika kusimamia uinjilisti na maendeleo ya kanisa kwa ujumla. Hii ni pamoja na kufungua kazi katika maeneo mapya. Kanisa hili linakaa, linaangalia, jamani, eneo hili halijapata ujumbe, halijapata injili, tufanyeje? Tutafute mwinjilisti. Na ninashukuru hata mtaa huu ninaona una wainjilisti wengi sana. Kwa hiyo linapanga utaratibu, tupeleke effort, tupeleke, tuende tukagawe vitabu, tupeleke mwinjilisti pale akakae. Kwa hiyo kanisa mahalia lina wajibu wa kupanga, kupanua kazi. Hii ni pamoja na kufungua kazi katika maeneo mapya, kutuma wainjilisti wa kujitolea katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya eneo ya kanisa. Sasa haya majukumu yote yako kwenye kanisa mahalia. Lakini pia na kuunga mkono kazi ya kanisa ulimwenguni. Na ndio maana kuna sadaka za utume ambazo huwa tunatoa. Aidha zimeelekezwa sijui kwenda Papua New Guinea, sijui wapi, Brazil wapi. Yaani kanisa linafanya kazi kama cheni. Kwa hiyo kanisa lako usilikate. Mipango fulani imekuja kutoka juu, usilikate liwe kama kitu kiko kisiwani. Tunafanya kazi kama timu pia. Ukisoma mwongozo wa kanisa ukurasa ule wa 154, 51, utapata hayo maelezo. Kwa hiyo zingatia yafuatayo. Kikao chenye mamlaka ya juu kabisa katika kanisa mahalia ambacho husimamia na kina sauti kama tamko la kanisa ni ile inayoitwa halmashauri ya kanisa. Halmashauri ndio kikao cha juu kabisa, Baraza la kanisa linachofanya ni kupendekeza mabadiliko mbalimbali, halafu linapeleka kwenye nini? Kwenye halmashauri. Halmashauri hii ndio washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamekutanika pale, wanafanya maamuzi yote ya mambo yote yatakayofanyika kanisani. Kwa hiyo baada ya idara zote kukaa, halafu baraza la kanisa likakaa, linapendekeza baraza la halmashauri ile ndo kikao cha mwisho kabisa chenye sauti. Kinaweza kikakataa, kinaweza kikapendekeza mabadiliko. Usikae tu baraza la kanisa halafu na kusema jamani, tumepanga hivi, twendeni tukatekeleze. Washiriki washirikishwe kuona kanisa linaelekea wapi, mambo gani itatenda, halafu baraza la halmashauri lishauri. Nilikuwa ninaomba niondoke kwenye ngazi ya kanisa mahalia. Ngazi ya pili, naomba niende haraka kidogo, lakini nitatoa nafasi angalau maswali kule mwishoni. Ngazi ya pili ni field au conference. Hii ni mamlaka ya pili. Washiriki wa field ni makanisa. Naomba hapo tofautishe kidogo. Washiriki wa kanisa ni mtu mmoja mmoja, lakini washiriki wa field au conference ni makanisa. Kwa hiyo field inaundwa na makanisa yaliyopangwa katika jiografia ile. Inaweza ikawa ni mkoa mmoja, inaweza ikawa ni mikoa miwili. Kama field yetu ya kati mwa Tanzania inaundwa na mikoa miwili na wilaya moja. Si tunafahamu hivyo jamani? Mkoa wa Dodoma na mkoa wa Iringa pamoja na wilaya moja pekee katika mkoa wa Manyara inayoitwa Kiteto. Kwa hiyo hiyo ni field. Kwa hiyo washiriki wa field ni makanisa. Washiriki wa field ni makanisa. Majukumu ya field au conference ni yapi? Ni kuajiri, kuhamisha, kubadilisha majukumu na kuondoa au kuachisha kazi watumishi wa kanisa. Yenyewe kazi yake inaajiri watumishi. Watumishi katika nyanja mbalimbali za taasisi zake na kuhamisha na kubadilisha majukumu. Huyu alikuwa kwenye jukumu hili analetwa hapa, huyu alikuwa hapa analetwa hapa, wanaangalia anavyoweza kufiti mahala fulani. Kwa hiyo jukumu hili hufanywa na kamati kuu tendaji kwa kufuata sera za kazi za kanisa na sheria za nchi. Kila nchi ina taratibu zake. Kwa hiyo field inafanya haya majukumu ya utekelezaji kulingana na sera za kanisa pamoja na kanuni zote, lakini pia na sheria za nchi. Na kanisa mahalia halina mamlaka ya kuajiri au kuhamisha au kuondoa kazi mchungaji aliyeajiriwa na kuwekwa kusimamia kazi na kamati kuu tendaji ya field au conference. Kwa hiyo ni kazi ya wapi? Ya field au conference. Kwa hiyo mchungaji anakuja kuchunga kanisa, lakini ni mtumishi wa nini jamani? Wa field au conference. Hiyo ni moja. Lakini kazi ya pili ni kupanga na kusimamia makanisa mahalia. Kupanga na kusimamia makanisa mahalia. Makanisa mahalia ambao ndio washiriki wa conference au field husika. Shughuli zote za uinjilisti, malezi ya washiriki, maendeleo ya kanisa zinazotekelezwa katika kanisa mahalia zinafanywa chini ya usimamizi wa jimbo wa field au conference. Kwa hiyo usimamizi huu hufanywa chini ya mwenyekiti wa conference au wa field. Na ndio maana kuna wachungaji. Hawa wachungaji wanasimamia kazi, mambo yote, maendeleo ya kanisa, shughuli zote za uinjilisti, ujenzi wa nini. Na ndio maana kanisa linatoa taarifa, linazituma wapi? Conference au field, kuangalia kanisa fulani linafanyaje, maendeleo yake yakoje. Ukimuuliza Toto, mwenyekiti wetu wa jimbo la kati mwa Tanzania, habari za kanisa la Mlimani, habari ya kanisa la Kondoa, anazifahamu vizuri, kwa sababu hata taarifa zote za wazee wa kanisa za mashemasi zinakaa mezani kwake, anapitia moja baada ya nyingine. Anaweza kaja hapa ana taarifa, na unaweza ukasema kwamba au mchungaji amemueleza, kumbe hajamueleza, ni taarifa zako zinatoa picha ya kanisani. Uinjilisti Kwa hiyo kupanga na kusimamia kazi makanisani, kwa sababu makanisa ndio washiriki wa watu wa field au conference, kama ilivyo kanisa linavyosimamia washiriki wake. Kanisa lina wajibu wa kusimamia washiriki wake, lakini field au conference na yenyewe ina wajibu wa kusimamia makanisa. Kazi ya tatu ni kupanga huduma za makambi. Sio desturi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupanga mambo yahusuyo makambi, yaani kama vile tarehe pamoja na wahudumu, isipokuwa field au conference ndiyo inayopanga tarehe na wahudumu, isipokuwa kanisa linaweza likashauriana aidha ni muda gani kambi hilo lifanyike, lakini wajibu wa kupanga tarehe pamoja na wahudumu ni kazi ya field au conference. Na tungeachiwa sisi kupanga, yawezekana tungekuwa tunasogeza mbele. Jamani, unajua hali si nzuri sana, pesa hazipo, ninasikitika sana. Mjumbe huyo wa baraza la kanisa, jamani, nasikitika sana katika hili, nilikuwa napendekeza jamani tusogeze sogeze mbele. Unajua vitu vingi kanisani kwa kweli watu tunapenda kusogeza sogeza. Jamani, kwa sababu ya bajeti mambo ni mengi. Hebu yawezekana hata makambi tungekuwa tunasema jamani, hebu yasogeze sogeze mwezi wa 11 hapo tutafanya. Tena unamkuta mjumbe wa baraza la kanisa kabisa anajishika na kifua, jamani nina machungu kabisa. Una machungu kuahirisha? Si ungekuwa na machungu ungetoa pesa mambo yaende. Nina machungu kabisa. Tena wanahoja akiitengeneza mnaweza mkukubaliana. Nilikuwa nasoma kitabu cha Ellen White kinaitwa Watendakazi wa Injili, kinasema mtu anaye kwenye mipango ile ya Injili, mtu anayenyosha mkono na kusema tuahirishe, yaani kinamuita muuaji. Yaani kinamuita muuaji kwamba jamani tuahirishe kupeleka Injili. Na anasema baraza la humo kanisani ikiletwa hoja ya uinjilisti, Ibilisi hata kama alikuwa amelala anaamka. Hata kama alikuwa amelala anafanyaje? Anaanza kuwatembelea watu, kuchonganisha mawazo hapo ili tu msifanikiwe. Jamani, unajua bwana, lile eneo linahitaji gharama. Linahitaji gharama ndefu sana. Sasa tuna mambo mengi, hebu tusogeze sogeze mbele au tuahirishe. Kwa hiyo hiyo kazi ya kupanga huduma za makambi ni kazi ya field au conference, ila linaweza ikasaidia ikashauriana na kanisa tarehe. Lakini pia kusimamia taasisi za kanisa zilizo chini ya conference au field, kusimamia zile taasisi kama vile shule, vituo vya kutolea huduma afya vya afya pamoja na vyombo vya habari. Inasimamia shule. Lakini kazi nyingine ni kusimamia mambo ya fedha, kuhakikisha kuwa fedha zote za zaka na sadaka ni kwa ajili ya Injili na kwamba zinatumika kama inavyoelekeza sera za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo pesa zote, na ndio maana wakaguzi wanakuja. Tuna mkaguzi wa ndani, lakini kuna mkaguzi pia wa field anakuja kukagua mshiriki wake, kwa sababu mshiriki wa field au wa conference ni kanisa, anakuja kukaguliwa. Pesa zinatumika kulingana na sera za kanisa na miongozo ya kanisa, zinapitishwa, kwa sababu matumizi ya pesa, vikao vinavyokaa, naweza idara ina pesa zake ikakaa ikapitisha matumizi, ikapeleka kwenye baraza la kanisa likapitisha, ikapeleka kwenye halmashauri zikapitishwa kwamba zifanye kazi. Kwa hiyo utoaji sasa, zinapokuwa zinaamuliwa kutoka, kuna wale watia sahihi waandika. Makanisa yote tunayoyatenga huwa yanaenda kupokelewa kama sisi tunavyopokea washiriki wetu hapa kanisani. Kwa hiyo kanisa linapotengwa linatuma maombi ya kupokelewa na field au conference kwenye mkutano ule mkuu sasa ambao unasimamiwa na field au conference. Makanisa hayo yanafanyaje? Yanapokelewa. Kwa hiyo na kanuni zingine ndogo ndogo zinatengenezwa, viongozi, wakurugenzi wanachaguliwa, maafisa wanachaguliwa, wanakabidhiwa kutenda kazi na kusonga mbele. Lakini kazi nyingine ni kutunza wachungaji. Ninaposema kutunza wachungaji ni sawa na kanisa linavyotunza washiriki wake. Kazi au jukumu la kulea na kutunza wachungaji hufanywa chini ya chama cha wachungaji Ambapo mchungaji mmoja aliyewekwa mkono anateuliwa kuwa katibu wa chama cha wachungaji. Mwenyekiti wa conference au wa field ndio mwenyekiti wa chama cha wakina nani? Cha wachungaji. Kwa hiyo kazi sasa ya field au conference ni kuwalea hawa wachungaji, kuwasaidia, kwa sababu ndio watendakazi wao, na hivyo kama kanisa linavyolea washiriki wake. Kwa hiyo mapendekezo ya kuwekea mikono wachungaji huanzia kwenye chama hiki cha wachungaji, alafu yanapelekwa union, na union ndiyo iliyo na wajibu wa kuruhusu wachungaji kuwekewa mikono kulingana na vigezo vyote ambavyo viko kwenye sera na miongozo ya kanisa. Lakini jambo lingine, kuangalia mali zote za kanisa kwa niaba ya union. Mali zote za kanisa kwa niaba ya union. Ni jukumu la conference au field kuangalia mali zote za kanisa. Mali kama viwanja, majengo ya ibada, shule, zahanati au hospitali, majengo ya redio na TV. Sio mali ya taasisi hizo, ni mali ya bodi ya wadhamini ngazi ya union. Hivyo conference au field ni wasimamizi. Mali zote hizi kwa kawaida, nikifika kwenye union nitazisemea kidogo. Na nimeona tunafanya makosa makubwa. Hata hapa tukiangalia hivi viti vyote tulivyo navyo na tulivyoviandika, tumeviandika kimakosa. Hatutakiwi kuviandika hivi. Hivi yote ni mali ya union. Yule mwenyekiti wa union au ile kamati ya union ndio bodi ya wadhamini na ndio wasemaji wa kanisa Tanzania. Nikifika hapo tutasema vizuri. Kwa hiyo kuangalia mali zote za kanisa kwa niaba ya union. Lakini pia kazi nyingine ya field au conference ni kuchagua wawakilishi kwenye mkutano wa union. Union washiriki wake ni field au conference. Kwa hiyo field au conference ina wajibu sasa wa kuchagua wawakilishi kwenda kwenye vikao vya union, vikao vile vya maamuzi. Kwa hiyo vikao hivi vya union huendesha shughuli za organization zote kwa mujibu wa katiba na kupatana na sera za kanisa la Waadventista wa Sabato. Naomba niondoke kwenye mamlaka ya field au conference, niende kwenye ngazi ya tatu. Ngazi ya tatu ambayo inaitwa union. Lakini kuna kaswali hapo, mbona hasijataja mtaa? Tutakaeleza baadaye, na kama mmekaelewa basi hapata kuwa na swali. Mamlaka na majukumu ya union. Kama tulivyoona hapo awali, kanisa washiriki wake ni mshiriki mmoja mmoja. Field au conference washiriki wake ni makanisa. Union washiriki wake ni field au conference, ndio washiriki wake. Kwa hiyo hili ni daraja la tatu katika utawala wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na ikiwa na jamii ya muungano wa conference au field kadhaa ndani ya eneo kubwa la nchi. Union imepewa mamlaka kwa mujibu ikiwa na wajibu wa kuamua na kusimamia mambo muhimu kama yafuatayo. Moja, kusimamia conference zote na taasisi zote zilizo chini ya union. Kwa mfano, union yetu Tanzania ina union mbili. Kuna union ya kusini mwa Tanzania na nyingine ya kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo tuna union ngapi? Mbili. Kwa hiyo union yetu ya kusini mwa Tanzania washiriki wake ni field na conference ambazo zipo kwenye eneo hili, ambayo imebeba kama mikoa 8-9 hivi. Ni kama mikoa 8-9 hivi. Na hivyo utakuta kwamba kuna field ya kati mwa Tanzania ambayo makao yake makuu ni hapa Dodoma, lakini kuna field nyingine ambayo iko Ziwa Nyasa, iko kule Sumbawanga. Hizo ni field. Lakini pia tuna conference. Tuna conference ya kusini mwa Tanzania nyanda za juu kusini kule mwa Tanzania, lakini pia kuna Seki na kuna ECT. Hizo ndio zinazounda union yetu. Kuna conference hapo na kuna field hapo. Kwa hiyo jukumu mojawapo la union ni kusimamia conference na taasisi zote na field zote zinazounda hii union. Hilo ni la kwanza. Lakini pia kuwekea mikono wachungaji, hiyo ni kazi ya union. Mapendekezo yanapendekezwa na field au conference kupitia chama cha wachungaji, yanapelekwa union. Union ndiyo inayoamua huyu awekewe mikono kwa huduma zaidi. Kwa hiyo kamati kuu ya union hupitisha ombi la kuwekewa mikono kwa wachungaji. Hivyo kwa ujumla kusema hilo ni jukumu la union. Lakini pia kusema kwa niaba ya kanisa lote kwa umma, msemaji wa kanisa ni union. Mambo yote ambayo yatalihitaji kanisa kutoa tamko kwenye umma, kwa jamii, kwa serikali, inayofanya ni union, wala sio kanisa mahalia, wala sio field, wala sio conference. Ni union ndio yenye kutoa tamko kwa mambo yote yenye kuleta utata, yenye kutaka tamko kwamba kanisa ina msimamo gani. Nilikuwa najaribu kuangalia hata kwenye mambo haya ya chanjo, washiriki wanauliza, sasa kanisa linasemaje kwenye chanjo? Kanisa linafanyaje? Kama limenyamaza, mnyamaze. Kwa hiyo union itasema, itatoa tamko mambo yote ambayo hata yanaleta ukakasi, yanaleta utata, basi kanisa ngazi ya union linatamka. Lakini jambo lingine ni kumiliki mali zote za kanisa. Mali zote za kanisa ni mali ya union. Union, ile kamati ya union ndiyo iliyosajiliwa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo kwa vile union husimama kama registered trustee, inatambuliwa na serikali katika nchi husika, basi yeye ndiye anamiliki mali zote za kanisa. Mali hizo ni pamoja na viwanja vyote. Sisi hapa kazi tunayofanya, tunachanga hela tunanunua, lakini tunaandika kwa nini? Kwa jina la bodi ya wadhamini. Tunapaswa kuandika hivi. Na hata kesi kwa kawaida, kesi inapotokea, anayekuja kusimamia ni mwenye mali. Watu wamevamia uwanja, si ndivyo? Si kuna mwenye mali jamani? Kama ataleta wakili, ataleta mwanasheria wa kanisa, ataangalia mipaka yote, kwa sababu kwa kawaida hata zile document zote tunatakiwa tutume field ziende union. Chochote kinachotokea hapa ni mali ya union. Hata tunapokuwa tunaandika sasa, kwa mfano tumenunua hicho kiti, tunakiandikaje? Nimeona tumeandika Mlimani SDA Church, si ndivyo? Tunaandika Kondoa SDA Church. Tumekosea, ila ni mambo tu ya kurekebisha. Kwa mfano unapokuwa unataka kuandika kanisa la hapa, unasema Kondoa kanisa la Waadventista wa Sabato, au unaandikaje? Na tena tunapenda sana kutumia lile la Kiingereza, the Seventh Day Adventist Church, si ndivyo? Kwa kawaida unapotaka kuandika lazima uanze na kanisa. Kanisa la Waadventista wa Sabato mahala fulani. Sio kuanza na nini? Na jina la kanisa hili. Uanze na kanisa la Waadventista wa Sabato Mlimani, kanisa la Waadventista wa Sabato Kondoa, kanisa la Waadventista wa Sabato. Sisi tunaelewana hapa? Kwa hiyo uanze na utambulisho wa kanisa. Sasa utakuja mahalia, sio kuanza na Kilimani SDA Church. Anzia na SDA kwanza. Sisi tunaelewana kidogo. Sasa katika uandishi hapo tuna shida ambayo kwa kweli imejitokeza katika maeneo mengi. Na unaponunua hata kiwanja, umenunua jengo, umenunua kitu, unatakiwa uliandikishe kanisa la Waadventista wa Sabato. Kuna kitabu kimoja kimetolewa na kanisa, kinaitwa Sheria Sheria za nchi na kanisa. Wangapi wamekiona? Ni mwinjilisti hapo hana? Mwinjilisti yupo? Huna? Ila unakifahamu. Kuna kipo vizuri sana. Kimeeleza tena, kinauzwa bei rahisi sana. Ni kakubwa, ka kitabu kakubwa hivi. Kanauzwa shilingi 5,000. Hebu nipendekeze. Hebu kila kanisa au kila mshiriki. Ni kizuri sana, kimefafanua vizuri mambo ya kanisa. Hata kwenye migogoro tunayoingia, aidha migogoro ya viwanja, aidha migogoro kanisani ya kufuta washiriki, yaani imefafanua vizuri mambo ya kisheria na mambo ya kanuni za kanisa. Kwa hiyo ni washauri. Sasa hivi kwa sababu ya muda mchache sitaeleza yote, lakini niwaombe, hebu kitafuteni kile kitabu mkinunue. Kila mshiriki anaweza akanunua au kila kanisa. Kitatusaidia sana namna hata ya kuandika tu viti vyetu, meza zetu, sipika zetu, namna ya kuandika viwanja vyetu, namna ya kuandika vitu vyote ambavyo tunavimiliki. Kwa hiyo
Kimeandikwaje pastor?
kimeandikwa,
Pastor anacho.
hebu nikiangalie kwanza ili nikiseme vizuri.
Pastor Baraka kuna siku moja alikichukua pale City
Sheria za nchi,
na kanisa.
sheria za nchi na kanisa la Waadventista wa Sabato, kitu kama hicho. Hebu sijakipatia kwa namna, lakini kimeandikwa kinafanana fanana hivyo hivyo ninavyokitamka. Na nikikumbuka nimekiacha nyumbani, lakini sasa kimetoka kinavyosomeka vizuri pale. Lakini kinazungumzia mambo ya sheria za nchi na kanisa la Waadventista wa Sabato. Anayetambuliwa kama mmiliki wa mali zote ni union, na ndiye ameandikishwa pale ni union. Kwa hiyo mambo yote, maeneo yote ya makanisa ni kama matawi yake. Kwa hiyo anayeweza kushughulika hata tukienda mahakamani kwa viwanja ni union. Itatuma mwanasheria wake, aidha kwa niaba ya field inatuma mwanasheria wake anakuja kufanyaje. Lakini wakati mwingine uwasilishaji hata wa kesi tunakosea, kwa sababu nakuta kamelalamika kwa kanisa. Sasa kakienda kutafutwa kisheria, anayelalamika ni nani? Ni kanisa ka Kondoa. Kanisa la Kondoa limemiliki mali. Kumbe kama tungeiandika vizuri, hata ufunguaji wa kesi inakuwa rahisi. Lakini siwaambii mkafungue makesi, ila tu kwa sababu ulimwengu na wenyewe jamani ulishavaa bukuta. Basi kazi nyingine ya union ni uwakilishi katika mkutano mkuu wa General Conference, wa conference kuu. Union ni mshiriki wa General Conference, wa conference kuu. Kwa hiyo na yeye anatuma wajumbe kwenye mkutano mkuu wa General Conference. Okay, naomba niondoke kwenye sehemu hiyo. Nije kwenye conference kuu. Tumeeleza hivi. Narudia rudia ili tuende vizuri. Washiriki wa kanisa ni mshiriki mmoja mmoja, si ndivyo jamani? Washiriki wa field au conference ni makanisa, si ndivyo jamani? Washiriki wa union ni field au conference. Washiriki wa union ni field au conference. Sasa tunapoenda kwenye general conference, yani conference kuu, washiriki wa conference kuu ni union zote, makanisa yote. Yaani hapo ndo inaunganisha vitu vyote, taasisi zote za wapi? Za kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kwenye mkutano mkuu wa conference kuu, wajumbe wanatoka katika union mbalimbali kwenda kupanga kazi, kwenda kufanya mabadiliko, mabadiliko ya kisera, mabadiliko ya miongozo ya kanisa, kupendekeza mabadiliko yote kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo General Conference, mwenye maamuzi ya mwisho ni yule mkutano mkuu unaokaa baada ya miaka mingapi? 5. Washiriki wa dunia yote kutoka maeneo mbalimbali ya union mbalimbali wanakusanyika kwenda kupanga kazi.
Na si ajabu yawezekana hata hapa Kondoa yawezekana alishawahi kutoka mjumbe, au kwa miaka inayokuja anaweza akatoka mjumbe kwenda wapi? General Conference, kama mshiriki wa union anaenda kuiwakilisha union. Kwa hiyo halmashauri kuu ya kanisa katika conference kuu ambacho ina kikao rasmi kila baada ya miaka 5 na inachagua kamati ya utendaji, yenyewe inakuwa inakutana mara mbili kwa miaka 5 katika sera za utendaji. Na huu mkutano au halmashauri kuu inapokuwa inakutana kila baada ya miaka 5 ndo ina maamuzi yote, inapiga kura ya mambo yote, mabadiliko yote yanayohitaji kufanyika, sera zote zinazohitaji kupangwa, na inaweka na watendaji. Hii kamati kuu sasa inayowekwa pale, basi yenyewe ndo chombo cha kusimamia dunia nzima. Kinapewa mamlaka ya kikatiba. Kwa hiyo kinaunda shirika kutoka katika nchi mbalimbali na kazi inaendelea. Kwa hiyo conference kuu inayo mamlaka ya kusimamia kazi zote za kanisa ulimwenguni kupitia division na union zake, kusimamia mafundisho makuu, kutengeneza sera, kanuni, miongozo wa kanisa pamoja na miongozo mingine mbalimbali, kuongezea shughuli au kazi, kuongoza shughuli au kazi katika ulimwengu wote. Jamani, karibuni kwa nyongeza, karibuni kwa maswali.
Unajua kanisa letu ina rasilimali mbili, rasilimali watu na vitu. Na tunajua kwamba kwenye rasilimali vitu hamna shida, kwa sababu kutokea upotevu tunajua wa kumkamata. Je, kwenye rasilimali watu pale, kwa mfano tumekuja Kondoa tumekuta labda washiriki walikuwa 200, 150 wamerudi nyuma. Je, ni nani tumfunge kengele? Asante.
Asante. Nianze kwa mshangao kwanza kabla ya kuingia kwenye majibu. Division sio ngazi. Division ni mkono wa union. Kama hapa tunavyosema mtaa. Mtaa umewekwa pale ni mkono tu wa utendaji wa field au conference. Kwa hiyo sio ngazi. Na division ni mkono wa union, imeweka maeneo mbalimbali katika magrupu ili kurahisisha utendaji. Kwa hiyo ni mkono wa General Conference, ile division. Kama tunavyosema mtaa. Kwa kawaida kikanuni hata mtaa haupo, lipo kanisa. Sasa kulingana na utendaji sasa yakawekwa makanisa kadhaa ukaitwa mtaa, lakini ni ngazi ya field hiyo hiyo ambayo sasa inarahisisha utendaji wake. Tunakuja kwamba union inaweza au kanisa linaweza likahoji matumizi ya rasilimali au mali zote za kanisa. Ndio linaweza likahoji, lakini linahoji, unajua kanisa letu ni la kiwakilishi, si ndivyo? Sasa linahoji, na ndio maana kuna vikao vya union vinavyokaa. Sasa kwenye vikao mambo yote, mahojiano yote yanafanyika. Mali mmezitumiaje? Hivi vikoje? Tuna shule ngapi? Tuna nini ngapi? Zinatendaje kazi? Maendeleo yakoje? Kwa hiyo kupitia uwakilishi ule huwa tunahoji, kwa sababu kanisa letu ni la uwakilishi, na uwakilishi huo huwa tunauona hata kuanzia sisi hapa. Sisi hapa hata tukitaka kufanya jambo fulani, tunasema jamani, tengeneze kamati ikafanya jambo. Kamati ile inafanya jambo, inatuletea. Na sisi sasa field iko hapo inapata taarifa zote za union. Kama zinahitajika kushuka mpaka huku basi zinashuka. Kwa hiyo kama hakuna hitaji sana basi hakuna hitaji. Lakini kwa kawaida huwa tunashiriki kwa uwakilishi. Hiyo ni moja. Nafikiri wataalamu hapo mpo tu mtaeleza vizuri. Jambo la washiriki kwamba washiriki wamepungua au na kwa kweli ukitaka ugomvi ni kwenye hasara, ila kwenye faida hakuna mjadala. Si ndivyo jamani? Kwenye faida hakuna, sisi zimeingia, lakini zikitoka kwa kawaida nimesema kanisa ndilo linalowajibika kutunza washiriki na mabadiliko yote ya washiriki. Malezi ya washiriki yote yanafanywa na kanisa. Lakini kwa usimamizi Wa field. Cha kwanza sasa tunachokifanya, jamani, kuna wazee wa kanisa. Kwanza tuna kamati sasa hivi, tuna kamati ya malezi. Sijui hata makanisa ya huku yanayo tayari. Kuna
Nilichokiona baadhi ya makanisa haya ambayo yapo, ambayo sio makanisa yetu, kulitokea ugomvi baadhi ya makanisa mawili jijini ninakotoka. Yale makanisa ikaonekana wanagombania kanisa, wote wamepasuka, wengine wameenda huko na wengine wameenda huko. Sasa kanisa ni mali ya nani? Basi halmashauri ya kijiji ilisema tunaomba mtuitie maaskofu wenu, na kila askofu anayeitwa atuonyeshe jiwe la msingi. Ndio nilipokuja kuelewa maana ya jiwe la msingi. Akasema hivi, wewe ni askofu? Akasema ndio. Ehe, tuambie, ili kanisa, ili jengo ni la nani? Ikaonekana lile jengo halina jiwe la msingi. Halmashauri ya kijiji ilisema gawaneni tofali, kiwanja mkiachie serikali. Kwa hiyo mimi nimependezwa sana na hilo, na ninasema hekima ya Mungu.